Twaomba serikali watu wa maduka wawapatie kibali, kama ni kuenda sokoni kununua vitu. Hatuna hiyo kibali, tutafanya nini? Mmetufungia. Hiyo changamoto tuko nazo mtaani, chakula tutanunua wapi? Hatupi hata nafasi ya kutoka. Eh? Yatuomba watu wa duka wapewe vibali vya kutoka kwenda kununua mali.
Japo Mombasa County Government wametuletea maji ya fire, lakini je, tuulize yale maji ni afya kunywa, ni sahihi kunywa? Hatujui, sababu tunajua maji ya fire ni maji ya kuzima moto, yana nguvu na yana kemikali. Sasa tunataka kuthibitisha kutoka County Government kwa yale maji ni safi kunywa na ni afya kunywa. Changamoto nyingine tunaopitia, wafanyabiashara wengi wamesimamisha kazi zao. Kama sasa ile concern ya serikali yetu ichukulie hatua mara moja kwamba wale watu wafungulie biashara zao kwa haraka.
Twateseka kwa vyakula, twateseka, hatukuambia maneno kama haya yatatokea lini, tunkuta tu ghafla. Basi twawaomba ambao mtoto akinyolea mkono hukati uoshwa, twaomba tusamehe, watu watilie na sisi kama vile vile, na twazidi kujilinda.
Na mukisema ati mpando wa ration ile ni kidogo sana, haiwezi tukalisha ati muda wa siku 15 ndani ya nyumba, wakati mimi na watoto kama sita, waifu, nyumba takalipwa, tutahangaika vipi sisi kama ikiwa mnatufungia namna hii?
Kama mimi nimeathirika na mambo ya moto power. Siku 5 nyumba yangu imekuwa haina moto, na nimejaribu kupiga customer care, nimejaribu kutafuta usaidizi mbalimbali na imeshindikana, mpaka leo ndo nimetengenezewa.
Twaumia, twaumia tena, mmetufungia na hivi sasa na maji pia mmetufungia. Wiki ya pili hatupati maji. Mwatufikiria nini? Alhamdulillah, Mungu anatuletea neema ya mvua, lakini mabamba yetu, nyumba zetu dhaifu za vifuvuni, mabamba yapandwa na paka, wakojolea wakinya, hatuwezi kuyanwa hayo maji. Maji yetu wayajua Joho, si yetu hujui. Maji yetu hapa afadhali ya baharini yana nafuu kuliko maji ya kisima yetu. Watutegemea vipi kaka yetu? Watutegemea vipi? Hebu tuhurumie. Mbali na kuwa wasema huu uamuzi ni wa rais, lakini rais hakuweza kuamua bila kukushirikisha wewe.